Mambo yanaendelea kwenda mbio zaidi na muda na wenyewe pia hautoshi, licha ya kwamba vitu ni vingi sana ambavyo vinatakiwa kuweza kufanyika pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Kuna taarifa mbalimbali ambazo niko nazo na unafahamu mwenendo mzima jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa na kile ambacho kiwahi kuweza kuelezwa siku chache hivi zilizopita. Alinukuliwa moja kati watu kutoka kwenye masuala ya ushindani ndani ya klabu hiyo ya soka ya Yanga, alikuwa ni bwana Dominic Albanus, na kueleza kwamba ni kweli Yanga watampa nafasi kocha mpya kuweza kuangalia nani abakie katika kikosi cha Yanga, kwa maana ya nani awepo kwenye msimu ujao na nani asiwepo kwenye msimu ujao. Na hiyo ni kutokana na yeye kupewa nafasi hiyo. Alichokieleza sababu za kuweza kumpa nafasi hiyo ni kwamba kuepusha wakati mwingine sababu ambazo zinaweza kuweza kujitokeza kwamba timu hii niliikuta au wachezaji hao niliwakuta ndio sababu au chanzo cha mimi kushindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo wameeleza kwamba nafasi watampa bwana Nasreddine ya kuweza kuangalia huku na kule nani atafaa na nani hata kuwepo katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa majina mbalimbali yameendelea kuweza kutajwa na wapo wengine ambao kwa kitambo pia walikuwa wakizungumziwa kwamba wataondolewa kwenye hesabu za kikosi hicho. Sasa muda nafikiri mwafaka utakuwa umekaribia, na muda ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Nyota wanne ambao wametajwa kwamba hawa hawatokuwepo rasmi kabisa msimu ujao, nitakufahamisha hapa. Karibu sana kwa mgeni, jiunge kwa kusubscribe. Kwa mwenyeji, asante kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, kwa sababu hii ndiyo kazi yetu kuweza kukufahamisha kila ambacho kinaendelea. Kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba ujio wa kocha Nasreddine na uongozi wa Yanga ulioishaeleza mwanzo kwamba atapewa nafasi ya kuweza kuangalia nani anafaa kuwepo katika kikosi na nani hafai kuwepo katika kikosi hicho cha Yanga kwa msimu ujao, kwa maana msimu huu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika, na wapo baadhi ya nyota ambao mikataba yao inakwenda kumalizika, ina expire. Kwa hiyo hakutakuwa na muda wa nyongeza. Nyota wanne ndani ya timu hiyo ya Yanga wanahesabu siku kabla ya kufungashiwa virago ili kuweza kuondoka kikosini hapo baada ya kushindwa kuonyesha kile ambacho kilikuwa kinatarajiwa na pia kile ambacho wengi walifikiri kwamba kitafanyika ndani ya timu hiyo. Yanga ambayo ilikuwa chini ya Cedric Kaze na sasa hivi iko chini ya bwana Nasreddine ambaye amerithi mikoba, na sasa hivi Yanga wanaendelea na mapambano kwenye ligi kuu, na taarifa tulizonazo ndani ya Yanga zinaeleza kuwa mpango uliopo kwa sasa ndani ya kikosi hicho ni kufanya maboresho mapya kwa kuwaondoa wachezaji ambao hawana mchango mkubwa katika timu hiyo. Yani wameshindwa kuweza kufanya vizuri, inawezekana hiyo ikawa ni sababu, na pia wengine hawapati nafasi. Sasa ndio maana ya kwamba hawana mchango wote ndani ya timu hiyo. Ni kweli, na nukuu hapa, ni kweli kwa sasa Yanga ipo kwenye hesabu za kufanya maboresho ya kikosi hicho ambacho tayari wapo wachezaji ambao wameambiwa kwamba hawataongezewa mikataba, hivyo wanasubiri siku za kuondoka. Wapo wachezaji ambao wameambiwa kweli kwamba hawataongezewa mikataba, hivyo wanachosubiria ni siku tu zifike za wao kuweza kuondoka. Fiston Abdul Razaki, huyu mkataba wake unaisha na kuongezwa mkataba wake ni ngumu. Michael Sarpong asipobadilika kwenye mzunguko huu wa pili kwenye michezo iliyosalia, basi safari inamhusu. Naendelea kunukuu kwenye chanzo cha taarifa hiyo. Faridi Musa amekuwa kwenye kiwango cha kawaida tofauti na ilivyotarajiwa. Waziri Junior naye hana maisha marefu na anaweza kutolewa kwa mkopo, hivyo msimu ujao Hawa jamaa wanaweza kuwa na maisha sehemu nyingine. Ndicho ambacho kimeelezwa kwa mujibu wa chanzo cha taarifa ambayo chanzo cha mtoa taarifa ambaye ameweza kuweza kunipenyezea taarifa hii. Maana yake ni kwamba chanzo cha kuaminika ndani ya Yanga. Kwa hiyo Fiston ametajwa tena kwa mara nyingine na ni miongoni mwa mchezaji ambaye anatajwa sana. Pia limeongezeka miongoni mwa majina ambayo nilikuwa sijayasikia pia ni kuhusiana na bwana Faridi Musa ambaye ni wazi kweli hajaonyesha au hajatamba kama ambavyo wengi walitarajia wakati amesajiliwa ndani ya kikosi hicho cha Yanga akitokea kule nchini Uhispania. Licha ya kwamba Faridi Musa nilimfuatilia wakati fulani akaeleza kwamba alifanya uamuzi wa kuweza kujiunga na Yanga kwa sababu alikuwa akisubiria dili lake la kwenda kuendeleza soka nje ya Tanzania kwa sababu ya janga la corona ndilo ambalo lilimrudisha Tanzania, na kila ambacho watu walikuwa wakihoji sana, kwa nini Faridi Musa amekuja kusajiliwa na Yanga. Kwa hiyo akaeleza sababu kwamba alikuwa akisubiria dili lake na timu ambayo ilikuwa ikimhitaji. Sasa kabla hajaitwa ndio janga la corona likawa limetokea, alafu kukawa mipaka imefungwa. Kwa hiyo ikawa ni ngumu yeye kuweza kutoka Tanzania kwenda kule kwenye dili lake hadi pale ambapo nchi hiyo ingefungua mipaka. Kwa hiyo angekaa muda mrefu bila kuwa na kitu cha kufanya, na unafahamu kucheza mpira ndio kazi yake. Hivyo alichukua uamuzi wa kuweza kujiunga na Yanga ikiwa ni sehemu ya kusubiria dili lake la nje ya mipaka ya Tanzania, mipaka ifunguliwe alafu aondoke zake. Sasa ametajwa na tangu amekuja amekuwa apate nafasi ya kutosha katika kikosi hicho cha Yanga. Kwa hiyo huenda ni miongoni mwa wachezaji ambaye ataondoka pia ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Waziri Junior dirisha dogo alitajwa kuhusika kujiunga na Coastal Union kwa mkopo, lakini taarifa zilikuja baadaye zikatolewa kwamba uongozi au benchi la ufundi lilimzuia kwenda kujiunga na Coastal Union, na iko wazi Waziri Junior toka amesajiliwa na Yanga hajapata nafasi ya kuanza kwenye michezo mbalimbali. Sasa huenda pia na yeye akakacha zake au akaondoka zake kwa mkopo na kwenda jumla jumla, kwa sababu mkopo inakuwaga ni njia pengine ya kuweza kutafuta riziki sehemu nyingine. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV, amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Asante kwa kuendelea kuwepo. Big up pia kwa Johannes Bagenzi, Johannes Bagenzi, big up sana kwako. Alafu big up sana kwa Deodatus Matwegula, anasema viongozi wa Yanga hamsemi ukweli kwenye zoezi la usajili. Pili, kamati ya usajili haina siri, hampo makini. Ndivyo ambavyo ameandika maoni yake. Kujiunga kwa kusubscribe utakuwa umetisha, kwa sababu taarifa hizi zitaendelea kuweza kufikia kwa ukaribu zaidi. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.